Katika kuhakikisha watoto wa wilaya ya Mkinga wanapata elimu bora na sio bora elimu, mkurugenzi wa Comfort English Medium Omary Kombo, ambaye ni afisa elimu mstaafu, katika utumishi wake akaona fursa ya kushirikiana na serikali katika kuelimisha watoto wa Kitanzania wilayani Mkinga. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa shule ya Comfort English Medium, mwenyekiti wa Jumuiya ya wazazi Alhaji Hassan Mbezi amesema shule ya Comfort itabadilisha watoto wilayani Mkinga.
Ni sehemu ya mfano. Lakini ndugu zangu, nataka kuambia kama alivyozungumza mwenzangu mmoja hapa akasema hii ni shule ya 4 ndani ya Mkinga. Lakini naamini hata hizo shule nyingine kwa usafi huu Comfort unaongoza. Na inawezekana kabisa hata walimu wake wana kitu kizuri hapa kwenye Blangata. Na imani mimi kama mgeni rasmi, na imani hata watoto wetu na wenyewe hapa wanatoka na kitu. Na inawezekana hata sasa hivi vile, kwa vile ni haraka haraka tu, wangeweza kujipanga vizuri hapa wakakimwaga mwaga hapa, tungeshangazwa sana. Lakini naamini yako makubwa. Mimi nasema hujafanya makosa kumuita mwenyekiti wa wazazi wa mkoa, wala usijutie, umekuja mahala husika. Katika kanuni yetu ya wazazi ndani ya Chama cha Mapinduzi tumegawana majukumu, na jukumu kubwa la elimu limepewa wazazi, kuanzia elimu ya chini ya awali mpaka vyuo vikuu. Kama huyu bwana Mkinga, nafasi hii tuitumie vizuri, ili wakina Kombo wengi waje wawekeze elimu, na uzuri huu unaouona uendelee kuwepo, ili na shule hii atakuja mtu wa Mzigua wa Handeni anakuja kusoma hapa.
Tafuta elimu ni lazima. Fadhlul ilm ala kulli muslim wa muslima, kwamba kutafuta elimu ni lazima, sio hiari, bali ni nini? Ni lazima kwa Muislamu wa kike na Muislamu wa kiume. Kwa hiyo kwa kufacilitate hili, mkurugenzi Mr. Kombo ameona, amelenga mbali kabisa, akaona ni bora tusogezee karibu ili tuweze kupata hii huduma. Nadhani watoto wetu wa wilaya ya Mkinga wataweza kabisa kuwa na elimu ya viwango vya juu.
Naye mkurugenzi wa shule ya Comfort Omary Kombo akaelezea wazo lake la kuanzisha shule hiyo ya English Medium.
Ndugu mgeni rasmi, lengo la mkusanyiko huu kuweka jiwe la msingi la kituo kinachotarajiwa kuitwa shule ya awali na msingi mchepuo wa Kiingereza, shule ya Comfort katika kata hii ya Parungu Kasera. Naomba nieleze kwa kifupi historia ya kituo hiki na pale wazo la kuanzisha shule hii lilipoibuka. Mimi Mwalimu Omari Mtunguja Kombo nilikuwa mtumishi wa halmashauri ya Mkinga kwa kipindi cha zaidi ya miaka 13 na nimeshuhudia adha ilikuwa hiyo na wakabili wakazi wa mji huu wa Kasera, hasa watumishi wa halmashauri kwa ujumla, wa kutokuwa na shule au kituo rasmi cha kulelea watoto, na vile vile kukosekana kwa kituo hicho na kukosekana kwa shule ya msingi ya mchepuo wa Kiingereza. Ilikuwa ni changamoto kwa wazazi na walezi walikuwa wakihitaji huduma hii. Mwaka 2017 nilipata wazo la kujenga kituo na cha kulelea watoto na ambacho baadaye ingekuwa ni shule ya msingi wa mchepuo wa Kiingereza. Katika kutekeleza la kujenga kituo hiki cha kulelea watoto hatimaye iwe shule ya msingi, nimekutana na changamoto nyingi kama vile gharama kubwa za mradi na lugha za kukata tamaa kutoka kwa baadhi ya watu.
Kwa upande wao wazazi na wakazi wa Mkinga wakamshukuru mkurugenzi kwa wazo lake zuri la kuwasogezea huduma ya elimu kwa watoto wao.
Nashukuru sana kwa shule hii kuanzishwa. Tuna matumaini makubwa ya kuwa watoto wetu watasonga mbele, maana tulitamani kwa kufunguliwa kituo kama hichi kwa muda mrefu, ingawa kilikuwepo lakini kipo mbali sana. Sasa tunaona kwa usalama wa watoto wetu, kwa umbali uliokuwepo alikuwa si salama. Kwa hiyo tumefurahi sana kwa jambo hili kuja kwa mazingira kama hapa nyumbani. Wito wangu kwa wazazi, Nawaomba wazazi wajitokeze sana, wasikae wakaona kwa nini labda pengine kimefungua hichi kituo kitakuwa ada ni kubwa na ada itawashinda, lakini hapana, haitakuwa hivyo. Na imani kubwa kama huyu ataweka utaratibu mzuri waweza wa malipo ambayo kwamba itawasaidia hata watu wa hali ya chini.
Nimeshukuru sana shule hii kuanzishwa hapa na Mr. Kombo, kwa sababu shule ambazo tulikuwa tunazihitaji sisi kuwasomesha watoto wetu ambazo za English medium zilikuwa ziko mbali sana, kiasi kwamba mtoto kwenda na kurudi, akirudi ni amechoka, hawezi kufanya shughuli yoyote hata kama alipewa nani shuleni. Kwa hiyo kwa hapa nimeshukuru sana kwa sababu kwanza iko karibu na nyumbani, kiasi kwamba akienda hata dakika 10 haziishi na kurudi anakuwa amefika na anakuwa yuko fresh na anaweza kufanya shughuli nyingine zozote ambazo amepewa shuleni.
Kwa niaba ya kamati ya utekelezaji, nikiwa na mwenyekiti wangu, wajumbe hatukuja wote kwa sababu ya dharura, lakini umetuheshimisha. Mungu akubariki sana.
Shule ya Comfort English Medium inayochukua wanafunzi wa awali na msingi kwa mchepuo wa Kiingereza imefunguliwa wilayani Mkinga, kata ya Parungu, Kasera. Pamela Chaula, Tanga TV.